Bwana, karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaita Lupaso, sehemu ambapo kuna makubwa yamefanywa na vilabu vyetu vikubwa. Simba amefanya makubwa na Yanga amefanya makubwa. Leo panakwenda kucheza mchezo mkubwa kwelikweli, Yanga dhidi ya Marumo Gallants, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule South Africa. Tunazungumza na shabiki wa klabu ya Yanga, yeye tathmini yake anasemaje, kipi ambacho kinakwenda kutokea majira saa 10? Mzee, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, mambo mazuri, mambo yako poa.
Na umependeza kwelikweli.
Ndio, imependeza, ni zaidi ya siku ya mwananchi leo. Kwa sababu kuna kitu kikubwa kinatokea. Kuna kitu kikubwa kinaelekea kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Si mchezo kaka.
Mchezo unachezwa saa 10, saa hizi saa 5. Kwa nini umepanga foleni saa 5?
Yes, ni kwa sababu tunataka kuangalia mechi, ni burudani bila kuwa na majasho mengi. Ukiwa umerelax kabisa, ndio maana kufika mapema. Ndio maana kufika mapema, yes.
Sawa, hii ni nusu fainali ya kwanza, kwa maana kwamba nyumbani Yanga na mchezo wake wa kwanza. Mchezo wa pili utakwenda kucheza kule ugenini. Wewe mchezo unauona utakuwa ni mchezo wa design gani? Kuna ugumu kiasi gani ama upesi kiasi gani kwa Yanga?
Mchezo ni mgumu, ndio, mchezo ni mgumu kwa sababu mashindano haya ni makubwa Afrika. Ni mashindano ya daraja la pili Afrika. Ni mashindano ambayo mpaka mtu anafika hatua ya nusu fainali sio kazi ya mchezo kaka, ni hatari sana. Kwa hiyo nategemea Yanga inaweza kafanya vizuri, lakini mchezo unaweza kuwa mgumu. Ila naamini sana kwenye benchi langu la ufundi kiongozwa na Profesa Nabi na Cedric Kaze pia. Ni mchezo ambao na imani sana tunaweza tukashinda, yes.
Uimara, ubora na uzoefu wa kikosi cha Yanga, unahisi utakuwa ni mchezo wa design gani? Lolote linaweza likatokea, mnaweza mkaenda kushinda?
Kushinda na kuona, bila shaka kabisa ushindi na uona, na namuomba Mungu zaidi awe upande wetu. Yes.
Hakuna hivi mnakwenda kushinda goli ngapi?
Kumekosa sana tatu.
3.
Tatu, yes.
Nani na nani wanakwenda kuingia kimiani pale?
Pale yupo mwamba kutoka DR, Fiston Kalala Mayele, lazima toke na goli kwa sababu tunategemea tupate mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Na maana kwenye tuzo tuweze kubeba hata tuzo mbili zikichukuliwa na wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ikiwa tuzo ya golikipa bora pia na tuzo ya mfungaji bora, kwa sababu ukiangalia katika ile hai ya wafungaji bora Mayele yuko kama namba 1 kama sijasahau, akilingana lingana magoli na yule mchezaji wa kutoka Marumo Gallants bila shaka kwa magoli matano matano.
Langa Chivaviro.
Yes, Ranga Chivaviro. Yeah. Kwa hiyo tunategemea Mayele kuingia kambani na ikimpendeza Mungu aingie hata mara mbili na Aziz Ki aingie mara moja.
Mashabiki wa Yanga mnaamini kama mchezo unakwenda kwa rahisi? Wengi ukiwasikiliza wanasema mchezo wameshaumaliza. Wewe unaamini hivyo?
Yes, mchezo umeshaisha, kasha ya kanyaga, Marumo kaya kanyaga. Unapoingia kwa Mkapa ujue umeyakanyaga. Ukisamehewa kama alivyosamehewa Rivers ni kwa sababu tayari kulikuwa na malengo. Hatukuwa tunatafuta ushindi, tulikuwa tunatafuta kuvuka nusu fainali. Lakini kwa huyu kasha ya kanyaga. Mechi inatakiwa ishie Benjamin Mkapa. Tunapoenda South Africa, tunaenda kuhitimisha tu. Yes.
Mnaenda South Africa, mnaenda kuhitimisha.
Kuhitimisha tu.
Leo mchezo unaisha.
Leo mchezo unatakiwa uishie hapa hapa. Yes.
Malengo ya Yanga yalikuwa kuingia robo finali. Kwanza mlianza kwenye makundi, mkasema mwingie robo finali, baadaye nusu finali.
Makundi, yes. Yes, naam.
Leo mnawaza nini?
Leo tunawaza mbali zaidi kwa sababu safari moja huanzisha safari nyingine. Hatua moja inaanzisha hatua nyingine. Mtu anaanza udiwani, anaenda ubunge, akiona haijatosha anataka uwaziri, mwisho mpaka awe rais. Kwa hiyo na sisi malengo yetu yalikuwa ni hayo. Malengo ya kwanza yalikuwa kuingia hatua ya makundi. Tumefika mbali zaidi, tukawa klabu bora katika mashindano ya Kombe la Confederation ya Afrika kwa kuzidi timu zote 16 tuliziongozea katika ubora. Na tukiziongozea kule, tukiongozea na kwenye ligi yetu ya NBC hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba tunataka kufanya vizuri zaidi. Ile ubora tuliotoka nao kwenye hatua ya makundi mpaka robo finali, twende nao mpaka kuleta kikombe cha Confederation ya Afrika kije Tanzania. Yes.
Unaamini Yanga inaweza kuleta kombe hili?
Naam, ninaamini kwa sababu ina kikosi bora, Yanga ina uwekezaji saizi mzuri, na nadhani kwa timu ambazo tuko nazo karibu nazo katika ligi, nadhani si kubwa sana kupitiliza kuizidi Yanga na si ndogo sana kwa sababu ni klabu bora, zimefika hatua ya nusu fainali mpaka sasa, na nadhani hivyo tu.
Kama ungepewa nafasi ya kukaa kwenye benchi la ufundi, kwa maana kwamba kuwa ni moja ya watu ambao wanahusika kwenye benchi la ufundi, unatamani kipi kitokee ama nani aanze ama kikosi kiweje ili mradi uweze kwenda kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants?
Na kwa kweli kwa mimi kama ningekuwa kwenye kikosi nitashindwa zaidi kuzungumzia management ya kocha Nabi, kwa sababu yeye amekuwa na wachezaji kwenye uwanja platform ya mazoezi, amekuwa na wachezaji katika muda wote, anajua ubora zaidi ya mimi niliyoko nje. Kwa hiyo kile ambacho atakachokipanga Nabi, naamini hawezi kupanga kwa ajili ya kuiferisha Yanga, ila ataipanga kikosi kizuri kwa ajili ya kuipeleka Yanga mbele zaidi. Kwa hiyo siwezi nikawa na discuss ya kukosoa au kupanga kikosi kwa sababu wachezaji tayari naamini zaidi Nabi au benchi la ufundi la Yanga linawajua vizuri kulikoni mimi.
Sawa, wakati nyinyi mnasonga, wenzenu wameaga mashindano pale pale kwenye robo finali. Kauli yako ni ipi?
Nusu kaputi, nusu kaputi, nusu kaputi.
Nusu kapo.
Nusu kaputi.
Wanasema kuna robo finali na kuna nusu finali na nusu kapo.
Na nusu kaputi. Na nusu kaputi. Nadhani uliiona pale Songi, kule nani Mtwara. Ile zile nusu kaputi. Wana hali ngumu.
Wananchi mna enjoy kwa haya matokeo wenzenu.
Raha sana, raha sana, raha sana. Sana sana. Tuna enjoy sana. Tuliteseka ndio Yanga ilitutesa ila haikutuua. Tulijikaza tukajikaza, lakini leo nadhani kuna watu itawaua. Kuna watu kuna watu itawaua.
Hii ya leo. Kutoka kwa mtani wewe una fly.
Si sana, si sana kwa sababu, lakini kwa sababu mimi niliteseka nyuma, na yeye atoke apishe wakubwa waende. Anacheza bila malengo.
Kwani Yanga kufika hapa maana ndio mkubwa zaidi ya Simba?
Ndio mkubwa ndio, kwa sababu Yanga kacheza kafu semi final. Simba hajacheza kafu semi final toka kafu inaanzishwa.
Wanasema walifika hadi finali wao.
Hapana, haikuwa fainali ya kafu. Ile haikuwa fainali, ilikuwa fainali, ile ilikuwa ndondo kwa sababu aliandaa yule rais wa Nigeria wakati huo.
Abiola.
Abiola. Ile haikuwa kafu. Nenda kwenye rekodi za kafu utaangalia kama utaikuta timu yoyote kutoka Tanzania ambayo iliingia hatua ya nusu fainali. Nadhani huwezi ukaikuta. Haipo, yes. Kwa hiyo ni Yanga tu pekee ndio ana rekodi, ana historia ameiandika katika vile viunga vya kafu. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Ulikuwa unamhoji mtu mmoja anaitwa Nasiri Mikidadi Kasera, nimetokea Katavi, wilaya Mpanda pale Mpanda mjini. Wananifahamu sana kwa jina la Sukuma Ndani pale Katavi.
Sukuma ndani.
Sukuma Ndani, yes.
Kutoka Katavi mpaka Dar.
Kutoka Katavi mpaka Dar.
Hivi ni kilomita ngapi?
Kilomita ni zaidi ya kilomita 1000 na something hivi.
Ukasema unakwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye historia
Yes, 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 nakwenda kuiweka historia, kuifikisha Yanga fainali, yes.
kuifikisha Yanga finali.
Ni kitu ambacho niliahidi kwamba nitafika Dar es Salaam kwa ajili ya kuiona Yanga itakapocheza nusu fainali, na haiishii hapa. Mungu akisaidia tukavuka kwenda fainali, nitarudi tena. Nitarudi tena, sitaki kuwa nyuma ya historia, nataka niwe ndani ya historia ya Young African katika mafanikio yake ya mwaka 2023.
Kama ni miongoni mwa Watanzania kwenye nchi hii, nawatakia kila la heri.
Amin, amin, amin. Dua zenu sana zinaombwa tuweze kufanikisha malengo yetu.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.